Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la wanyama wakali na waharibifu sambamba na kifuta jasho. Na njia ya kuondoa changamoto hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni moja tu. Turudi kwenye mpango bora wa matumizi ya ardhi. Jiji, halmashauri na wizara. Haya maeneo tuyaainishe. Wakati mwingine wananchi wanaingia kwa sababu hawajui. Ameshajenga, ameshalima, ndio wanajua kwamba hii ni shoroba. Sasa ni wakati sasa kuanzia kwenye vijiji, kuanzia kwenye halmashauri, na nasema halmashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu sisi wote humu ni madiwani. Kwa hiyo kwenye halmashauri zetu tukatoe kipaumbele kwenye kitengo cha maliasili katika halmashauri, kwa sababu kila halmashauri ina kitengo cha maliasili, lakini hatukipi umuhimu unaostahiki. Imesemwa hapa, wana mabunduki ya zamani, hawana risasi, hawana usafiri, lakini wako chini ya halmashauri. Kwa hiyo kama wabunge ambao pia kama waheshimiwa madiwani, tulichukua jambo hili kwa umakini mkubwa sana. Tukavorudi kwenye mabaraza yetu ya madiwani, tujiulize ni kwa kiasi gani tunaweza kuimarisha kitengo cha maliasili ili kupunguza kadhia hizi ambazo zinajitokeza. Na tukishazipunguza sasa, ndipo tutaweka mchakato zaidi wa kuweza kuangalia kwamba zile chache zinazoweza kuwezekana tuweze kufanya vipi katika jambo zima la kifuta jasho na kifuta machozi. Mheshimiwa Naibu Spika, imeongelewa hapa watu wameshinda kesi lakini mifugo yao haijulikani ilipo, hawajakabidhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii inaongozwa na utawala wa sheria na sheria inatafsiriwa mahakamani. Mtu akienda mahakamani ameshinda kesi, lazima apate kila alichokishinda mahakamani. Mimi ni waahidi waheshimiwa wabunge, na niliahidi bunge lako tukufu, tutafuatilia kesi zote hizi ili haki za wale walioshinda kesi mahakamani zisipotee. Tumelichukua jambo hilo kwa umakini wa hali ya juu na niwaahidi tutakwenda kutekeleza. Kama ambavyo tumekuwa tukipokea maombi ya wabunge na kutekeleza kwa haraka, na ili tutatekeleza. Mheshimiwa Spika, hata kesho mimi nimealikwa kutembelea kwenye jimbo la wabunge wawili na ninakwenda baada ya bajeti. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba pamoja na kwamba wizara hii ni muhimu sana katika uchumi, lakini pia ina umuhimu katika mustakabali na maslahi ya wananchi wa kawaida.